Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza na unayenitazama kwa muda huu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Jina langu mimi naitwa Pastor Philemon Tinga, ni mchungaji wa kanisa la Pefa Nyantira na ni mwangalizi wa makanisa ya Pefa jimbo la Mashariki. Ninayo furaha sana sababu asubuhi ya leo kuwepo pamoja na wewe, na pia niko tayari kabisa Mungu anitumia kwa ajili ya nafasi hii ili kuzungumza na wewe asubuhi ya leo. Mungu wa neema awe pamoja na wewe wakati unanisikiliza au wakati unanitazama. Damu ya Yesu ikufunike na Bwana aseme na wewe kupitia neno lake asubuhi hii. Bila kupoteza muda nimshukuru Mungu, alafu nikupe kile ambacho Bwana amenipa nikuletee. Takatifu, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Sante mwana wa Mungu uishie mahala palipoinuka. Kwa nafasi hii Baba wa mbinguni, najiweka wakfu mikononi mwako. Tumia kama chombo chako, sema nami asubuhi ya leo. Acha neema yako ya pekee ikanifunike Mungu, usinipite wala kunipungukia. Pitia kwangu, naomba useme na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Sema na mwana ndoa yule, baba yule, binti yule, mama yule. Mungu wa amani, neema yako iwe juu yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunajifunika kwa damu ya Yesu. Amina. Jana jioni au mchana, ni hasa mchana, nilizungumza na wewe juu ya mpango wa Mungu katika ndoa. Nikasema yapo mambo manne ambayo yalisababisha Mungu akamuumba mwanadamu. Sema jambo la kwanza ni kwamba Mungu mwanadamu atawale pamoja na Mungu katika uumbaji wake. Lakini jambo la pili nikasema Mungu anamiliki au mwanadamu anamiliki pamoja na Mungu katika uumbaji wake. Na jambo la tatu nikasema mwanadamu Mungu alimuumba kwa wakili wa mali yake. Na jambo la nne nikasema Mungu alimuumba mwanadamu kuwa mtakatifu. Lakini mwisho kabisa nilizungumzia mambo manne. Jambo la kwanza nilizungumzia uumbaji wa Mungu. Jambo la pili nikazungumza kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Jambo la nne nikazungumza kazi kubwa ya mwanamke na mwanaume. Na jambo la mwisho nikawa nimezungumza kuwa msaidizi. Kwa nini Mungu alimuumba mwanamke kuwa msaidizi? Na siku ya leo ninamshukuru Mungu tena nimepata kibali mbele za Bwana kuwepo pamoja na wewe. Na sasa kuna mambo ninayataka niyazungumzie. Nataka nizungumzie habari ya neno msaidizi. Lakini kabla ya kuzungumzia msaidizi, ni kueleza sababu za kuwepo ndoa. Kwa nini Mungu aliumba ndoa? Kwa nini Mungu alileta mpango wa ndoa? Kumbuka jana nilizungumza na wewe mtumishi wa Mungu nikasema mpango wa Mungu katika ndoa haukuwa mpango wa mwanadamu, bali ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu ndiye alijua faida ya ndoa, ndiye alijua baraka za ndoa, ndiye alijua kwa nini amefanya jambo hili la ndoa. Biblia inaeleza kwamba Adamu alipewa mamlaka na Mungu, kama nilivyosema jana kwamba alimpa mamlaka ya kuwaita wanyama wa jina, kuwa wawakilishi wa kila jambo katika ulimwengu huu. Lakini wakati Adamu akifanya zoezi na kazi hii aliyopewa na Mungu, alikuta yuko peke yake na hana wa kufanana naye. Mungu alikuwa ameumba wanyama wa kiume na wa kike, lakini mwanadamu hakuonekana na mke au hakuonekana na mwenzi wake aliyefanana naye. Ndio Biblia inasema katika kile kifungu cha Mwanzo 2 na mstari wa 18 kwamba nitamfanyia msaidizi mwingine atakayefanana na naye. Wakati tukiendelea na jambo hilo, sasa mimi nataka nikueletee mambo manne ambayo au sababu nne zilizofanya Mungu akamuumba mwanadamu au akaumba neno msaidizi. Au neno msaidizi, kwa nini lilikuja? Neno msaidizi Mungu alilileta kwa sababu kuu nne. Sababu ya kwanza, kutatua tatizo la upweke. Unaporudi kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo 1 na 2 na ule mstari wa 18, neno la Mungu linazungumza hapo maneno mazuri sana. Mungu alizungumza juu ya hili andiko, nimerudia, nafikiri sasa ni kama mara nyingi tunalirudia, kwa sababu ukiangalia msingi wa uumbaji wa mwanamke kwa sababu ya mwanaume, ninafikiri uko katika kitabu cha Mwanzo 2 na ule mstari wa 18, ambao Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi mwingine wa kufanana naye. Kwa hiyo kazi kubwa ya mwanamke ni kuwa msaidizi wa mwanaume. Neno msaidizi tunaweza kulizungumza kwa namna nyingi. Kwa mfano, tunaweza kuzungumza kwamba msaidizi ni mtu anayefanya badala ya, ni mtu anayefanya kwa niaba ya. Kwa msaidizi anasimama badala ya yule aliyopo. Kwa mfano, Tuna watu wanasema makamu. Makamu ni mtu anafanya kazi wakati yule mwenyewe mwenyekiti mwenyewe hayupo, lakini akiwepo mwenyekiti pia makamu anaweza akasimamia kwa ruhusa ya mwenyekiti. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi wa mwanaume, anamsaidia vitu vingi. Nimejaribu sana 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 kufikiri juu ya jambo hili, nikaona kwamba kazi kubwa sana ya mwanamke ni kusaidia mwanaume katika shughuli mbalimbali. Kwa mfano tukiangalia katika familia, mwanamke ana 85% ya kulea familia, maana muda mwingi ndio anakaa na familia, muda mwingi ndio anawasaidia watoto, ndio anawaosha, ndio anawafanyia usafi, ndio anawalisha na ndiye anahudumu sana kwa mambo mengi. Kwa hiyo kazi nyingi sana za mwanamke. Mwanamke anaweza akatoka kazini akaacha akakuta upo, lakini atakapofika tu toka kazini ataanza na shughuli zake moja kwa moja na ataendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Lakini mwanaume anaweza akatoka kazini akaja akafika akahitaji kuomba maji aoge, akahitaji chakula, akakaa akapumzika, hata akapata muda wa kuangalia TV. Lakini mwanamke hawezi kupata nafasi hiyo. Mnapoenda ugeni, wewe na mwanamke unashangaa ukifika pale mwanamke hakuwa hatafutaji wenyeji, akifika tu anaanza kukuhudumia. Na wakati mwingine huwa anajiuliza maswali, kwa nini mwanamke atoke kazini aje na wakati ametoka kazini afike tu asikuombe maji umpe, asikuombe chakula umpe? Ni wanaume wachache sana, ni 1 ya 10 waliopo au ni 1 ya 100 waliopo ambao wanaweza wakafanya jambo la namna hiyo. Mwanamke ana kazi kubwa sana katika jamii, katika huduma, katika familia. Kwa hiyo kazi kubwa ya Mungu iliyomfanya akamuumba mwanamke ni kuondoa ule upweke. Hiyo tumeiona katika kile kitabu cha Mwanzo, tumeliona hilo katika kile kitabu cha Mwanzo 1 na 2 na mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi mwingine wa kufanana naye. Lakini jambo la pili lililofanya Mungu amuumbe mwanamke, cha kwanza kabisa ni kuondoa upweke, lakini jambo la pili ni kuwa msaidizi. Kuondoa upweke ni kitu kingine na kusaidia ni kitu kingine. Unapoweza kuwa peke yako, kwa mfano wale watu tunaoweza kwenda, unaweza kwenda sehemu kabaki peke yako kabisa. Wakati mwingine uko porini kwenye maombi au uko kwenye shughuli yako binafsi ambayo wewe mwenyewe unaweza kuifanya, unakuwa uko peke yako. Wakati mwingine hata unakosa mtu wa kusema nao, wa kutia moyo, wa kufariji, wa kusema na wewe jambo lolote linaloweza kutia moyo. Kwa hiyo kazi kubwa ya mwanamke ni kukutia moyo. Wakati mwingine usiku unaweza kuwa mkubwa ukawa na mawazo mengi, mama anaweza akazungumza na wewe akakutia faraja, mama anaweza akazungumza na wewe akakutia moyo. Kwa ndio kazi kubwa aliyomuumbia ni namba moja kabisa, ni kwa ajili ya kuondoa ule upweke. Lakini jambo la pili ni kwa ajili ya msaidizi, na hii pia inatoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo 2:18, hiyo kwamba nitamfanyia msaidizi atakayefanana naye. Kwa hiyo mwanamke ameumbwa kwa ajili ya usaidizi. Bwana Mungu alitumia ubavu wa Adamu kufanya mwanamke. Je, kwa nini Mungu alitumia ubavu? Asitumie kichwa, asitumie sehemu nyingine katika mwili na kiungo kingine. Ukiangalia ubavu wa mwanadamu uko karibu sana na moyo wa mwanadamu. Ndio maana Mungu alitumia ili makusudi mwanaume aweze kumpenda mke wake. Ukisoma katika kile kitabu cha Waefeso 5 na ule mstari wa 5, kuna neno Mungu Paulo analizungumza kwa Warumi, alizungumza kwa Waefeso, na jambo Paulo alikasia sana, na hili jambo linakuwa la baraka sana. Ni vizuri hata wanaume wengine tuzingatie sana juu ya jambo hili la Waefeso 5 na ule mstari wa 5. Ni wa baraka sana katika maisha ya ndoa. Hata wakati mwingine ukipata nafasi kwa muda wako, unaweza ukipitia sana kitabu hiki cha Waefeso, ukianzia ule Waefeso 5 na mstari wa kwanza na kuendelea. Kuna jambo la muhimu sana unalipata wakati unapokisoma kitabu hiki. Ukisoma katika Waefeso 5 na ule mstari wa 5, Biblia inasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye kutamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Kwa hiyo kazi kubwa sana ya Mungu ni kufanya kwamba mwanamke anapoumbwa, alipoumbwa na Mungu, ni kuwa msaidizi, lakini pia ni moja ya sababu ya kuondoa ubweke wa tamaa ya mwili. Mtu anapokuwa peke yake anakuwa na tamaa ya mwili, mwili unawaka.
Mwili unatamani, mwili unawaka tamaa, mwili unakuwa na shida. Wakati mwingine mwanaume au mwanamke unaweza ukalala usiku usisinzie kwa sababu mwili umewaka. Lakini unapokuwa na mwenzi wako wa ndoa, ukisikia mwili unawaka, basi lazima kuna tiba inayoweza kuutibu huo mwili. Kama mwanamke mwili wako ndio umewaka, basi mwanaume ni tiba yako, anaweza kautibu huo mwili. Kama mwanamume mwili wako ndio umewaka, basi mwanamke atakuwa ni tiba yako. Kuna kipindi nitafikia tazungumzia faida ya tendo la ndoa, kwamba unapokuwa unamuingilia mwanamke au mnapokutana mke na mume, furaha gani inayopatikana. Tendo la ndoa linatibu magonjwa mangapi katika mwili wa mwanaume au mwili wa mwanamke. Kwa kweli nitazungumzia hivyo vitu kama Mungu akinijalia kunipa neema ya kuendelea, tafikia hapo tazungumzia. Lakini ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 21 hadi 24, Mungu anazungumza juu ya habari ya kuacha wazazi wako, na hili jana nilizungumza sana. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 2 na mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 24, mtumishi wa Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, aliyekalala na akatoa ubavu wake na akamuumba mwanamke, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Mstari wa 23 anasema Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke kwa kuwa ametoka katika mwili wa mwanaume. Kwa hiyo Adamu alimpatiza Eva jina, pamoja na kuwa aliitwa Eva, lakini jina la heshima sana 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 lililokuwa na maana mbele za Adamu alimuita mwanamke. Na neno mwanamke maana yake ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu na mwili katika mwili wangu, mifupa katika mifupa yangu. Na jina Hawa maana yake ni mama wa wote wenye mwili, lakini jina mwanamke maana yake lina sifa kubwa kwamba ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu na mishipa katika mishipa yangu. Watu wengine ukimuita mke wako kwamba mke wangu, anajisikia kama umemtukana. Na hii sifa wameishaiharibu sana. Unakuta mwanaume amekaa anamuita mke wake mama fulani, mama fulani, nje anaitwa mama fulani. Unaweza ukasema mama Esther, mama Esther, nje anaitwa mama Esther, lakini ndani hupaswi kumuita mama Esther, ndani unapaswa kumuita mke wangu, naye anapaswa kukuita mume wangu. Ndiyo jina lenye sifa, jina la kwanza kabisa. Kwa mwanamke utaitwa na watu wengine mama Esther, mama fulani, lakini mume wako anapaswa akuite mke wangu, na wewe mwanamke unapaswa muite mume wangu. Maana hili ndilo jina la sifa, ndilo jina la kwanza ambalo ameitwa na aliyeita vitu vyote vilivyoumbwa na Mungu majina. Kwa nikakwambia jambo la pili ni kuwa msaidizi, lakini jambo la tatu linakuwa lililosababisha Mungu akamuumba mwanamke au akatengeneza mpango wa ndoa. Jambo la tatu ni kuepukana na zinaa. Kati ya vitu vilivyo na shida sasa katika ulimwengu huu, na ukiangalia historia na historia ya Mungu na wanadamu tangu mwanzo mpaka leo, dhambi ya zinaa ni mbaya sana. Dhambi ya zinaa ndio iliyoleta gharika. Biblia inasema katika Mwanzo 6, kadri wanadamu walivyozidi kukua katika uso wa nchi, ndipo na watu walipowakiana tamaa. Na Biblia inasema hata malaika wa Bwana walitoroka kutoka eneo lile, wakaja hapa duniani, wakaja kuzini na wanadamu, wakazaa watoto wengine kutokana na malaika hao walioasi. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema wana wa Mungu waliingilia wana wa wanadamu. Baada ya hapo ndio gharika ikaleta shida kubwa ya namna ile na watu wakafa namna ile. Lakini ukiangalia pia katika ile Sodoma na Gomora, watu wa Sodoma na Gomora walikufa sana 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 na wakauawa na moto, lakini dhambi kubwa sana iliyosababisha ifanyike hilo ni kwa sababu walikuwa ni wazinzi. Walizini, Biblia inasema wakawa wanazini hata njiani. Watu walikuwa wanafanya vituko, wanaingiliana kinyume na maumbile. Kwa hiyo dhambi ya uzinzi ilikuwa ni dhambi mbaya sana toka mwanzo, lakini na Mungu aliijua hiyo. Kumbuka wakati Mungu anamuumba mwanadamu hakuwepo na mzinzi, kwa sababu duniani hakukuwepo na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine, isipokuwa tu alikuwa ni Adamu, na baadaye ndipo akamuumba Hawa. Kwa hiyo dhambi ya uzinzi ni dhambi ambayo Mungu anaichukia kuliko dhambi zingine zote, na Mungu akaona ni vema atafute dawa ya dhambi ya uzinzi, akamuumba mwanamke. Kwa hiyo moja ya sababu ambazo zilifanya Mungu akaumba ndoa au akaleta mpango wa ndoa kwa mwanadamu ni kwamba adhibiti uzinzi. Tunaangalia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Tutaangalia hapo kuna kitu kimoja Paulo alikizungumza kwa Wakorinto. Kumbuka Wakorinto ni moja ya watu waliokuwa na shida kubwa sana. Ni watu waliokuwa na tamaa mbaya sana ya uzinzi. Ni watu walioingiliana, hata mtu anaingilia mke wa baba yake. Ni watu hawakuwa na hofu. Biblia inasema, basi kwa habari ya mambo yale niliyoandikia, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Kwa hiyo tunaona Biblia inaeleza wazi kabisa juu ya uumbaji wa Mungu. Biblia inaeleza juu ya mwanamke kwamba kwa habari niliyoandikia au kwa yale mambo niliyoandikia, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Kwa kweli mwanaume akishatoka nje ya ndoa, mke wake anaonekana kama kitu kisichofaa, mke wake anaonekana kama takataka. Na hii ni moja ya kuondoa ile herufi nne, herufi nilizozizungumza kwamba ni afadhali sana uchunge zile herufi nne, N D O A. Ndoa ni kitu kinatakiwa kuchungwa. Ukishamuona mwanaume ametoka nje ya ndoa, ukishamuona mwanamke ametoka nje ya ndoa, amekwenda kufanya uzinzi, amekwenda kufanya uasherati, maana yake herufi N imeshaondolewa. Na herufi N ikiondolewa, lazima kutatokea na tatizo la ndoa. Sasa linaleta shida katika familia. Huenda mwanamke amemuona mwanaume wake hafai, huenda mwanaume amemuona mke wake hafai, anaamua kutenda jambo la uzinzi. Na Biblia inasema kwamba ninawaandikia kwamba kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe. Ndio maana unaposoma ule mstari wa 3, Mungu, Biblia inasema mume na ampe mke haki yake, hivyo hivyo na mwanamke na ampe mume haki yake. Nitalizungumzia hilo sana wakati nitakapokuwa ninazungumzia habari ya tiba ya magonjwa ya mwili wa mwanadamu, hasa magonjwa ya mwako wa tamaa. Mwako wa tamaa una magonjwa mengi, nitayazungumzia wakati nitakapofikia hapo. Lakini mwanamke hana amri juu ya mwili wake, mwanaume hana amri juu ya mwili wake. Na ukisoma Wakorinto anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda. Kwa hiyo unapotoka nje ya ndoa, maana yake unatoka kwenye kusudi la Mungu. Na ukishatoka kwenye kusudi la Mungu, adhabu ya tendo la ndoa au adhabu ya uzinzi iko pale pale. Nimekueleza iliangamiza gharika, iliangamiza dunia kwa gharika. Nikakueleza Sodoma na Gomora waliangamia kwa sababu ya dhambi hiyo. Na hata sasa tuna ugonjwa mmoja wa ukimwi na umekuja kama adhabu kwa ajili ya ugonjwa ya dhambi hiyo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kama una mke wako ni vizuri umpende, ili muone mke wako hana kasoro yoyote, usitafute tena wake wengine. Unajua huwezi kuzua kibaya kama kizuri hakijatokea. Kizuri kikitokea ndicho kibaya kinapoonekana. Na kama hakuna kizuri basi hakunaga kibaya, vyote ni vizuri. Kwa hiyo ukikaa na mke wako bila kuingia ndoa au bila kumuingilia mke mwingine, mke wako atakuwa ni mzuri maisha yako. Niliwahi kuzungumza na mtu mmoja, akazungumza nami akanieleza kwamba mke wangu kwa kweli ni mke ana hali ya maji maji. Nikamuuliza, wewe rafiki yangu, umeshakagua yote wanawake wote mpaka umemgundua kwamba mke wako ana hali ya umajimaji? Kwa hiyo hii ni shida inayowakuta wanaume wale wanaotangatanga, leo yuko pale, kesho yuko pale, kesho kutwa yuko pale, mwisho anaanza kuchambua kama vile unaenda kuchambua mchele dukani. Ni vizuri sana kumbuka kwamba mke huyo ni mke wako, na Biblia inasema usimtendee mambo ya hiana mke wa ujana wako, kwani mke unapaswa muheshimu sana. Kulingana na muda wangu nitaendelea kulizungumzia hilo la zinaa sana wakati nitakapokuwa ninazungumzia tiba ya nini? Tiba ya matamaa ya mwanaume na mwanamke, au tiba ya magonjwa ya nilichosema, tiba ya magonjwa ya mwili yanayosumbua kupitia tamaa ya mwili. Jambo la mwisho ambalo ningependa nizungumze nao ni kuwa na watoto. Mwanaume hawezi kuzaa peke yake, wala mwanamke hawezi kuzaa peke yake. Kwa Mungu alikuwa na mambo makuu matatu. Alikuwa na jambo la kwanza kuwa mwanamke ni kuwa msaidizi wa mwanaume.
Jambo la pili hilo, lakini jambo la kwanza ni kutatua tatizo la upweke. Jambo la pili lilikuwa ni kuwa na msaidizi. Jambo la tatu nikasema ni kuepukana na zinaa, na jambo la nne likawa ni kuzaa watoto. Watu wa muhimu sana katika maisha ya ulimwengu huu, ni watu wa muhimu sana katika maisha ya wanandoa. Unapopata watoto, Biblia inasema kama vile mizeituni izungukavyo mzeituni, ndivyo sabibu zizungukavyo msaiduni, ndivyo na watoto wanapaswa kuzunguka meza ya Bwana na bibi harusi. Kwa hiyo ni vizuri sana wanandoa tunapopata watoto tunamshangilia Bwana. Isipokuwa watoto si mpango wa ndoa. Mpango wa ndoa ni kuoana. Watoto ni baraka katika ndoa. Kama hautapata watoto, bado ndoa yako inaendelea kuheshimiwa. Nikubariki, nikutukuze Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Nikurudishie sifa na utukufu kwa mtazamaji wangu aliyenisikiliza na yule aliyenifuatilia. Mungu wa mbinguni umbariki, amani yako Bwana iwe juu yake. Asante sana Baba kwa ajili ya nafasi hii ulionipa kutumika, na Mungu wa mbinguni wabariki watumishi wako. Nimefika mwisho, na Mungu akubariki mtazamaji wangu. Ninaomba tena tutaendelea, Mungu akinipa neema, na kama akinipa neema basi nitakuletea mambo mengine. Nifuatilie tu, hasa mwanandoa, jambo hili ni la muhimu sana. Mungu amenipa mzigo huu kwa ajili ya wanandoa, na nimefundisha maeneo mbalimbali, nimezungumza na watu mbalimbali, nimeeleza semina mbalimbali, makongamano, matamasha mbalimbali kwa ajili ya kazi hii ya maisha ya ndoa. Ni somo liko kwenye moyo wangu. Amani ya Bwana iwe nawe na Mungu akubariki. Amen.